Yo, what's good my people? Another day ni Recap na Mando, ni siku nyingine tena, ni Ijumaa leo. So kwa wiki hii tunaifunga Recap na Mando kivingine, na tuna stories za town, lakini pia tuna baadhi ya interviews ambazo mimi natamani uzisikie kwenye Recap na Mando. Recap na Mando mahususi kwa ajili ya kukuletea zile za ndani kabisa, zile ambazo bado hazijawa za moto sana, watu wengi hawazijui. Na katika Recap na Mando ya leo nataka nikuletee story mbili kubwa sana, na story ya kwanza ni kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kati ya Harmonize pamoja na baby mama wake Kajala, ambapo siku ya Jumatano nikuletea kwenye Recap na Mando iliyopita ni kwamba ni kama kuna vitu havikuwa sawa. Walikuwa kama wamepishana hivi. Harmonize alikuwa Zanzibar, Kajala alikuwa yuko Dar es Salaam, lakini jana Harmonize ameweza kupost kwamba Kajala kumbe alikuwa anaumwa, lakini pia wakawa jioni wakawa wako wote mazoezini, lakini pia wakaposti moja ya posti ambayo imeacha watu wengi kwenye midomo wazi, amewacha watu wengi midomo wazi, naweza nikasema hivyo, ambapo waliposti picha ikimuonyesha mwanamke akiwa mjamzito, alafu mkono wa Kajala umeshikilia lile tumbo, alafu ameandika I can't wait. Hata Harmonize aliposti akaandika I can't wait. Ile video ikimuonyesha mwanamke akiwa mjamzito, watu wengi wakahisi labda Kajala ni mjamzito, kumbe sivyo, lile tumbo lilikuwa la Kajala. Watu wakaenda mbali zaidi wakasema lile tumbo ni la mfanyakazi wa Harmonize, mfanyakazi wa ndani. Ni maneno ya watu mitandaoni, lakini baadaye basi tukabahatika kufanya interview na Baba Levo. Yes, Baba Levo kama unavyojua ni watu ambao wanazijua habari za watu sana. Baba Levo akasema hilo tumbo sio la Kajala, yeye analijua tumbo la Kajala lina mistari mitatu inaenda juu. Hilo tumbo alikuwa la Kajala, lakini ile mimba ni ya mwanamke wake Mwijaku. Kwa hiyo Harmonize kutokana labda na ugomvi wa yeye na Mwijaku kwamba hawako sawa, basi akaamua kwenda kumchukua mwanamke ambaye anaamini, inasemekana kwa kauli ya Baba Levo kwamba ni mwanamke ambaye Mwijaku amempa ujauzito. Kwa hiyo Harmonize ameposti kwa kumwambia Mwijaku, endelea kuongea alafu mimi na siri zako kubwa sana. Kwa hiyo hilo ni tumbo la mwanamke ambaye Mwijaku amempa ujauzito. Kwa hiyo Harmonize ameliposti ili kuweza kumuumbua Mwijaku. Hebu msikilize Baba Levo kidogo, nisikumalizie maneno yote.
Hana mimba.
Kajala,
Hana mimba.
wewe una uhakika?
Enough is enough. Hana mimba. Mimi ndo najua kila kitu. Lile tumbo ni la mtu mwingine kabisa. Ni mpenzi wake na Mwijaku.
Nani? Eh?
Hiyo natoa tu siri, na mke wa Mwijaku anabidi alijue hili.
Mpenzi wake?
Na Mwijaku. Mwijaku ndo alishutigi ile video kabla hajafukuzwa Konde Gang.
Chepuko yani.
Sasa bwana alishuti lile tumbo akampelekea ndugu yake. Sasa mwisho wa siku kilichotokea wameenda kuliposti lile tumbo.
Kwa hiyo Harmonize anataka kumuumbua Mwijaku ama?
Kuna tattoo pale lakini.
Mimi sijaelewa ni nini kinachotokea, lakini lile sio tumbo la Kajala. Tumbo la Kajala nalijua.
Likoje?
Nalijua sio la vile. Tumbo la Kajala sio la vile.
Wewe umeijuaje?
Tumbo la Kajala. Si kila siku anaposti kitumbo wazi. Sasa unashinda kuona.
Likoje tuambie? Lina nini?
Tumbo la Kajala lina mistari mitatu imepanda juu. Ukiangalia mistari mieusi, lile tumbo uliliona lililopostiwa lina mstari mmoja tu wa kupanda juu.
Ile ni tattoo. Leo tuko na, of course, kabla ya kwenda mbali sana, tulifanya interview pia na Baba Levo kwa sababu anasafiri anaenda Dubai, na jana alitrend sana akasema jamani nahama hii nchi kwa siku 7, na baada ya kumkamata kwa ajili ya interview akasema bwana naenda Dubai kukaa siku 7, alafu nikitoka Dubai naenda Marekani, si Uingereza, si wapi. Nikamwambia Alikiba yuko Marekani kwenye show yake The Only One King, vipi utahudhuria? Akasema kama atakuwa anafanya show yake kijijini sitahudhuria, lakini kama atakuwa anafanya mjini basi sitahudhuria. Msikize Baba Levo.
Unajua Marekani ni kubwa. Marekani sio kama Dar es Salaam kwamba utaenda Sinza wapi. Sasa itatokana na jimbo ambalo anapigia yeye. Kama anapiga Marekani vijijini, sitoenda. Au sio bana, lakini mimi nitakuwa niko pale wanaitwa Washington DC, lakini pia nitaenda Los Angeles, lakini nitaenda pia Las Vegas kwenye mambo yetu ya gambling.
Okay. Yeah.
So kama atakuwa katika mazingira hayo it's okay, lakini akiwa Marekani ya nje nje kama Kasulu ya Tanzania, huko Kasulu au huko wapi mbali mbali, Marekani vijijini, hiyo kwa kweli atansame King Kiba.
Baada ya kusikia stori hizo kutoka kwa Bile Baba Fundi Majumba, Recap na Mando leo namwangazia Diamond Platnumz na meneja wake Sallam SK. Katika story ambazo sasa kuaminika ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Sallam SK hawako sawa. Kuna vitu vinaendelea haviko sawa kati ya watu wawili ambao wameanza kufanya kazi muda sana, Tunamjua Diamond ameanza kufanya kazi kitambo sana na Sallam SK, lakini Sallam SK pia ameanza kufanya kazi na Diamond kitambo sana. Sasa ukiangalia hata ukifuatilia show zote za Diamond sasa ambao amezifanya au post zote za Diamond ambazo anazifanya anatoka nje na nini, hata nyimbo ambazo Diamond anaachia aidha za kwake au za wasanii wake, Sallam SK hajaposti hata nyimbo moja. Imagine, hata ngoma moja. Na Diamond Platnumz ameweza kuzunguka baadhi ya shows za nje, mara ameenda huku, mara ameenda huku. Sallam SK hajaposti hata show moja ya Diamond Platnumz. Yaani hajajihusisha chochote. Tunakumbuka hata Diamond alisafiri alienda Zanzibar kwenye ile ya Full Moon Party ile. Sallam SK hakujihusisha na hakuposti chochote. Sasa ukiangalia hata kwenye peji ya Instagram ya Sallam SK, posti yake ya mwisho, tunajua Diamond ameachia ngoma na Rayvany, yani Tongoze. Posti ya mwisho hata Mbosso juzi ameachia EP yake. Sallam SK hajaposti chochote kuhusiana na EP, kuhusiana na chochote ambacho kinahusiana na WCB. Sallam SK hajaposti chochote. Posti yake ya mwisho Sallam anasema kasalamu kenyewe basi, afu akacheka. Ilikuwa ni wiki moja iliyopita ameposti hiyo video, na alikuwa na ruti nyingi sana za kusafiri, za kwenda Paris, za kwenda wapi. Lakini naangalia kwenye peji ya Sallam ya Instagram, nataka kuangalia lini amemposti Diamond Platnumz, lini ameposti akiwa na Diamond Platnumz. Ilikuwa ni Oktoba 2, mwezi wa 8 tarehe 2, na tunajua right now tuko kwenye mwezi wa 11, tarehe 11 mwezi wa 11. Posti ya mwisho ya Sallam akiwa na Diamond ilikuwa ni Oktoba 2, na aliandika, alikuwa na mwisho happy birthday, more life, more wins and more, more, more and many more to come. Enjoy your day broski, happy birthday. Akaweka 100%, akaweka Diamond Platnumz. Alafu Diamond alikuja chini akasema don't like Mendes. Yes, Diamond aliweka hivyo. Hiyo ilikuwa ni Oktoba 2. Sallam SK hajaposti chochote kuhusiana na chochote kinachohusu na mambo ya WCB. Sasa hatujajua labda kitu gani ambacho kinaendelea. Nikienda kwenye page ya Diamond Platnumz, Diamond Platnumz amepost picha ya mwisho leo, lakini naangalia ni lini Diamond amemposti Sallam SK. Of course hata ile ya kuzinduliwa ya Wasafi Bet, Sallam hakufika kabisa. EP ya Mbosso, Sallam hakuwepo. Angalia baadhi ya matukio muhimu sana ambayo ni mara chache sana kumkosa mtu kama Sallam SK. Ilikuwa ni show ya Malawi. Sallam SK kama tunavyojua ni manager wa Diamond kimataifa. Show ya Malawi Sallam hakuwepo na hakuhudhuria kwenye ile Sallam, amini kwenye ile show ambayo Diamond alifanya Malawi. Lakini ilikuwa ni wapi? Okay, ilikuwa ni South Africa. Naangalia ni post ipi Sallam yuko na Diamond. Man, ni kitambo sana kuiona posti Diamond amemposti Sallam, ni muda sana. Naangalia posti ya mwisho ya Sallam akiwa na Diamond. Kwa hiyo ilikuwa ni Oktoba, ilikuwa ni Julai 19. Imagine. Julai 19 ndo Diamond aliposti picha, sio alimposti Sallam, bali aliposti picha yeye akionekana akiongea na Liza, alafu Sallam yuko pembeni kama anawaangalia hivi. Ye Diamond anaongea na Liza, alafu Sallam yuko pembeni kama anawaangalia fulani hivi, anawaangalia. Ilikuwa ni Julai 19. Mwezi wa 7 tarehe 19. Posti ya mwisho ambayo kwenye peji ya Diamond unamuona Sallam. Sio kawaida ya Diamond kufanya tour zake kuzunguka nje bila Sallam SK, na sio kawaida Sallam SK asiposti au asisupport kazi za WCB. Sio kawaida. Hata EP ya Mbosso hajahangaika nayo kabisa. Hata ile ya Twende Hatari ile ya Diamond Platnumz hajahangaika nayo kabisa. Hata ile show ya Diamond ya Kenya ile wakati anaenda kufanya kwenye kampeni, Sallam SK hakuhangaika nayo kabisa. Sasa nahisi ni mimi nimekuta mtandaoni watu wanajaribu kuuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na meneja wake Sallam SK. Labda wewe unaweza ukatuambia. Na kwa tetesi zilizopo ni kwamba Diamond Platnumz amepata meneja mwingine kutoka nchini Nigeria.
Huyu ni manager wa kimataifa, international manager. Yaani huyu ni manager ambaye atakuwa anahusika na kumwangalia Diamond kimataifa kama alivyokuwa Salam vile. Sasa kama Diamond amepata manager mwingine ambaye atakuwa anahusika na vitu vyake vya kimataifa kutoka Nigeria, Salamu yeye nafasi yake ni ipi kwa Diamond? Na tunajua Salamu nafasi yake ilikuwa ni manager, international manager, yani manager ambaye anahusika na zile issue zote zile za kimataifa. Sasa kama amempata manager kutoka Nigeria, unahisi kazi ya Salamu itakuwa ni ipi? Au Diamond ameshamalizana na Sallam SK? Hilo ni swali la kujiuliza kuhusiana na nini kinaendelea kati ya Diamond na Sallam SK. Na Sallam SK ukiangalia kwenye post zake kabisa, hata kwenye status, wala hata hajahangaika kuweka post yoyote ile, yeye kaweka vitu vyake. Yeah, kwa nahisi kuna labda kuna vitu haviendelea sio vizuri ambavyo vinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Sallam SK. Huenda wameshaachana kikazi au wanaendelea lakini hawako sawa. Wewe unaweza kutuambia pia chini hapo unahisi ni nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Sallam SK, kwa sababu sio kawaida yao. Tumezoea kumuona Diamond akiroll au akiball na Sallam SK. Salamu anapenda vitu vya bata sana. Imagine kwenye ile issue ya Zanzibar, Sallam SK hakuonekana. Sallam SK hakuonekana kwenye uzinduzi wa EP ya Mbosso. Sallam SK hakuonekana kwenye mambo ya Wasafi Bet ile ya kutunga Qatar. Sallam SK hajahusisha kabisa, hajahusika na kuposti nyimbo za Diamond ile ameshirikishwa na Pato Ranking, lakini pia na wasanii wengine, na leo ametoa ngoma na Rayvany. Sallam SK hajahusika nayo kabisa. So Melesi, kuna kitu kinaendelea hakiko sawa kati ya Diamond Platnumz na Sallam SK. Hiyo ni recap na Mando leo Ijumaa. Mimi naitwa Mando, nyuma ya kamera yuko Belege. Of course tunaendelea kukuletea stories zile ambazo za hot sana, na wewe inawezekana unazijua lakini hujazijua kindani. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea story kama zile. Hii ni recap na Mando, na leo tumeangalia kwenye story za town kati ya Harmonize Kajala pamoja na Mwijaku, lakini tumeangalia kwenye story za town kati ya Diamond Platnumz na meneja wake Sallam SK. Mimi naitwa Mando kama mwanzo nilivyokuambia. Hii leo tunaifunga recap na Mando hivi, tunakutana siku ya Jumatatu kuangalia ni nini ambacho tunakuletea kwenye recap na Mando. Kama nilivyokuambia, nyuma ya kamera yuko Belege, mimi nakwambia tukutane next time. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa recap na Mando nyingine. Ciao.